Leo kuhusiana na kitu kinaitwa majaribu yako. Majaribu yako. Praise the living God. So andika hapo juu kichwa cha neno, sema majaribu yako. Hallelujah. Na tena katika ndani ya majaribu nataka kuzungumzia topic tatu, na hizo topic tatu zinabeba mambo mengi sana ndani ya topic tatu. So majaribu yako, na majaribu inampata mwanadamu, majaribu inapata pia huyu mwenye ameokoka, majaribu inapata huyu mwenye anamtumikia Bwana, na majaribu inapata huyu mwenye anatoa sadaka sana, na majaribu inapata huyu mwenye atoi sadaka sana. Praise the living God. So na majaribu inapata huyu mwenye anafunga na mwenye afungi. Bora wewe ni mwanadamu, majaribu yako. Praise the living God. Na wakati Bwana alijua majaribu yako, kwa sababu kuna mtesi wetu na ndiye shetani, Bwana alinena topic tatu kwa kanisa, akatuma mjumbe kwa kanisa aelezee topic tatu zenye kanisa utakumbana nayo katika ndani ya dunia, kenye kanisa utapatana nacho katika ndani ya ulimwengu huu. Praise the living God. Maana watu wengi wanadhani wakiokoka majaribu hakuna. Watu wengi wanadhani ukiokoka hakuna kugonjeka. Watu wengine wanadhani ukiokoka hautakufa. Hivyo ndivyo watu wengi wanadhani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa unaona many churches today hawezi kufundisha neno kama hili, watakwambia barikiwa, barikiwe na nyumbani, barikiwa, barikiwe na nyumbani. So wakati unapatwa na shida utauliza swali, je, namtumikia Mungu, kwa nini mambo kama haya yananipata? Praise the living God. Utauliza, je, mimi namtumikia Bwana, mbona ninagonjeka? Namtumikia Mungu, mbona mauti? Namtumikia Bwana, mbona ninafungwa? Namtumikia Mungu, mbona nina shida kama hii? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana alileta mambo haya, akaeleza kanisa mambo yatakayotupata, mambo tutakayekumbana nayo, akatuambia mapema kuna mambo tutapatana nayo katika ndani ya safari hii ya wokovu. Haleluya. So kuna mapito, na hii mapito wakati inapokuja kwako utapigana nayo tu.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
So nasema kuna three topic. Topic tatu zinataka kuzungumzia kwa sasa, wakati Bwana ananipa neema ya kutangaza. Na tatu kwenye kitabu cha Ufunuo, Revelation 2. Ufunuo 2. Ufunuo 2 nitaanzia pale mstari wa 8. Ufunuo 2 kuanzia mstari wa 8. Na neno la Bwana linasema, Ufunuo 2 kuanzia mstari wa 8 inasema, na kwa malaika wa kanisa iliyoko Smirna andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Mstari wa 10 anasema, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Amen.
Praise the living God. Anatangulia kusema, nataka hii microphone. Kama ni betri, enda mchukulie betri. Anasema kwa malaika wa kanisa. Hallelujah.
Amen.
Mean message ya kanisa iliyotumwa kanisani, anatangulia kusema kwa malaika wa kanisa na ujumbe aliyetumwa na yule mwenye alikuwa amekufa na tena akafufuka. Hallelujah. Kwa hivyo ni malaika ametumwa kwa kanisa na aliyekuwa amekufa lakini amefufuka.
Amen.
And now we know, unajua ya kwamba mwenye alikuwa amekufa na akafufuka, tunajua ya kwamba ni Yesu Kristo aliyetuma malaika kwa kanisa apeleke ujumbe kuambia ya kwamba Bwana anatambua shida zako, anatambua mapito yako, anatambua wewe ni Living God. Tena nazidi kuongeza hapo mstari wa 10 hapa. Hapo ndio kunatoka three topic. Hapo ndio topic tatu inatoka, inasema, anasema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Praise the living God.
Amen.
Ikiwa topic ya kwanza ni kujaribiwa. Hallelujah.
Amen.
Topic ya kwanza yenye Bwana alileta kwa kanisa, majaribu yako. Praise the living God.
Amen.
So lile neno linaitwa jaribu. Sasa kama jaribu hapo ndani kuna disease. Haleluya. Kuna kukataliwa, kuna kulala njaa, kuna kupigwa, kuna kudhihakiwa, kuna kusengenywa, kuna kukosa nguo, kuna kukosa kazi. Hiyo unaiweka kwa hiyo neno majaribu. So ukichukua hiyo neno inaitwa majaribu, unaweka hiyo maneno yote ndani ya hilo neno.
Amen.
Kuna kukataliwa, kuna kudhihakiwa, kuna kulala njaa, kuna kugonjeka, kuna kufukuzwa, kuna kuumizwa, kuna mambo kama hayo, kuna kuwekwa jela, kuna kusingiziwa, mambo kama hayo.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Akaeleza kanisa ya kwamba mtapatana na mambo kama haya. Lazima mgonjeke, lazima mtakataliwa, lazima mtadhihakiwa, lazima mtaachwa, lazima mtapigwa, lazima mtatukanwa, lazima mtasengenywa, lazima mtalala njaa, lazima mtakosa mavazi.
Yes.
Praise the living God.
Amen.
So alieleza kanisa haya mambo itakuja, mtawekwa gerezani, utasingiziwa tu ghafla, waambie fulani, wewe umefanya jambo fulani, sasa unachukuliwa na unapelekwa gerezani. Praise the living God.
Amen.
Akasema hivyo. The topic number 2 anasema uwe mwaminifu, faithful. Hallelujah.
Amen.
Katika ndani ya majaribu ni lazima sasa ukuwe mwaminifu. Ndiye anasema mtajaribiwa, mtakuwa na dhiki siku 10, mtawekwa gerezani, lakini kuwa mwaminifu.
Amen.
Means, katika ndani ya neno uaminifu, weka maneno haya sasa: utakatifu, lazima uweke haki, uwe mcha Mungu, uwe mnyenyekevu, uwe mtu wa kumtumikia Bwana katikati ya hiyo majaribu. Haleluya.
Amen.
Lakini leo watu wengine wakijaribiwa hata mlango wa kanisa waangalia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata kwa sababu umejaribiwa. Praise the living God.
Amen.
Watu wengi waangalii, wanasema hapana, wacha tu nikatae kwenda kanisani, hii majaribu ni mengi sana. Oh, bwanangu amekataa kunipatia fedha. Bwanangu amenitukana. Mume wangu ako mbali. Bwana Yesu asifiwe. Mumegombana na simu, hata kanisa siendi. Praise the living God. Hapo ndio nasikia lazima uwe mwaminifu, na katikati ya uaminifu ndiyo hiyo. Maana Bwana anasema mtajaribiwa, lakini uwe mwaminifu. Mimi ni kumaanisha hata wakati unatukanwa, una worship the Lord. Hallelujah. Wakati unateswa unamwabudu Bwana. Lazima uwe mtakatifu pia. Utakatifu uwe ndani yako, uwe mkamilifu. Hata kama ni mgonjwa, uwe mkamilifu. Hata kama unateswa, uwe mkamilifu. Hata kama unatukanwa, uwe mkamilifu. Hata mwanako ameoa mume mke mwingine, kuwa mkamilifu. Haleluya. Hata kama anatembea naye barabarani ukimwona, hata kama umeona kwa WhatsApp, hata kama umeona kwa picha, wewe dumisha ule uaminifu. Ndio maana Bwana anasema hata ujaribiwe, kuwa mwaminifu. Haleluya. Hivyo ndivyo Bwana anasema. So lazima ukuwe mtakatifu, lazima uwe mtu mwenye haki, mtu anayeheshimu Bwana, mtu mwenye anaabudu. Lakini leo wacha tupigie simu ya bwanako upate tu ka message tu, "Hi baby," kwisha. Kanisa hiyo siku iliendeki. Haleluya. Hata maombi hakuna, maombi imeishia pale. Haleluya. Kwa sababu sasa unakuwa wewe uaminifu wako umepotea katikati ya majaribu. So Bwana anaposema tutajaribiwa, Anaposema tutakuwa na dhiki, ndio maanake anaongeza uaminifu pale.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Anaweka uaminifu pale. Hata wakati uko na shida gani, unastahili uwe mkamilifu.
Amen.
Hey. Hallelujah.
Amen.
Oh, sina pesa, hiyo kanisa siendi. Juu umejaribiwa tu na Mungu, kamejaribu kamekuja kamekanyangia ile mfuko. Hiyo kanisa siendi juu sina pesa. Hallelujah.
Amen.
Siendi juu sina pesa. Ah, Bwana leo asiabudiwe. Kwa hivyo Bwana wako anaabudu yako wakati wa fedha. Wakati hakuna fedha hakuna kumwabudu Bwana. Mimi si kumaanisha wewe bado hujakuwa mwaminifu.
Yes.
Haujakuwa mkamilifu. Juu wakati wa jaribu lako limekushinda, limekuweza, umekuwa chini. Na Biblia inasema unastahili ushinde majaribu.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Sikiza nikwambie. Nimesema wakati mwingine mtu jaribiwa na ugonjwa. Unaweza kuwa unaabudu Bwana, umelilia Mungu, umefanya nini, umeita Bwana, lakini siku moja ukapatikana na ugonjwa fulani, ukaanza kuuliza Mungu majibu, oh, wewe kwa nini umenisahau? Wewe hujui nimekuabudu, nimekutolea, kwa nini uachilie ugonjwa? Umesema tutakuwa na uzima, kwa nini hivi? Haleluya. Kitu ya kwanza unapo realize hii ni majaribu tu.
Yes.
Haleluya. Si ya kulalamikia Mungu, kumuuliza kwa nini?
Amen.
Kwa nini Bwana? Unastahili kuwa mwaminifu, mwambie Bwana, hata kama mimi ni mgonjwa, I will worship you.
Amen.
Hallelujah. I will serve you.
Amen. Yes.
Nitakutumikia, nitakuinua, nitakupa ibada.
Yes. Amen.
Hata kama ni mgonjwa, utainuliwa.
Yes. Yes. Yes.
Sitalalamika kwa nini niko mgonjwa.
Yes.
Hata kama uko gerezani, unamwambia Bwana, hata kama niko jela, sitalalamika kwa nini niko hapa.
Amen. Yes. Mm. Yes. Yes.
Nitakuabudu kama Paulo na Sila alivyokuabudu ndani ya gereza.
Yes. Amen. Amen.
Wow.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Lakini problem today ya Wakristo, wacha kanoge tu. Hapo hakuna kuabudu Bwana tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeshinda kwa biashara kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kaka soma ni kamoja kamekuja. Hiyo siku nakuja sura mpaka jirani yako anajua kumeharibika today. Hallelujah. Na hiyo ni jaribu lako tu.
Amen.
We supposed to worship the Lord.
Yes.
Praise the living God.
Amen.
Ukuwe mwaminifu katika hiyo ibada, katika hiyo majaribu. Hallelujah.
Amen.
Ndio nimesema lazima ukuwe mwaminifu. Hallelujah.
Amen.
Tusome kwenye kitabu cha Ayubu. Ayubu. Tasoma kitabu cha Ayubu 2. Hapo itakuwa ndefu kidogo nitasoma. Inasema kitabu cha Ayubu 2 inasema kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Tena kulikuwa na siku hii hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujidhihirisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku umo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anasikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akajibu Bwana na kusema, akajibu Bwana na kusema, nitarudia hapo kidogo. Shetani akajibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yoyote aliyo nayo mtu atakayotoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako umuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini Lakini tunza tu uhai wake. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu na majibu mabaya tangu wayo ya mguu hata utosi wa kichwa, naye akashika king'ao na kujikunia, akaketi majifuni. Haya, mstari wa 9 anasema, ndipo mke wake akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako, umkufuru Mungu ukafe. Mstari wa 10, lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Angalia sasa, ni nani leo kwa taifa la leo ama katika ndani ya kisasi hiki, ni nani Mungu anaweza mwapia aape aseme fulani ni mkamilifu? Haleluya. Ni nani leo Mungu anaweza simama aseme, oh, ule mtu ni mkamilifu? Praise the living God. Sasa angalia jinsi Ayubu alikuwa mkamilifu mpaka shetani akatoka kuzimu akaenda mpaka mbinguni. Wakati watoto wa Mungu wanaabudu, wanapatia Bwana ibada, na yeye anampatia tu huyo Mungu tena ibada. Halafu tena Mungu anamtazama, anamuuliza shetani, wewe umetoka wapi katikati ya watoto wangu? Haleluya. Umetoka wapi? Alafu anamwambia, mimi nimetoka huku na kule, kuzunguka hapa na pale. Akaulizwa, umemuona mtumishi wangu Ayubu aliye mkamilifu?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hebu niambie, kinywa cha Mungu kikuite wewe mkamilifu, umekamilika kiasi gani mpaka Bwana akuapie kwa midomo yake fulani mkamilifu? Praise the living God. Lakini sasa angalia, Ayubu ni mkamilifu mpaka Mungu anasema Ayubu ni mkamilifu, lakini shetani anataka tu amtouch. Yeah?
Yes.
Mtu mkamilifu mpaka Mungu anamwapia, mpaka shetani anataka tu amguze, alafu anamwambia huyu tu anakutumikia kwa sababu umempa uzima. Ndio inaitwa ngozi kwa ngozi, means umempa uzima. Alafu sio Bwana akamwambia, basi kuanzia sasa ako mikononi mwako, isipokuwa achana na uhai wake. Praise the living God.
Amen.
Yeah. Na tunajua vizuri kile shetani alianza kuanzia hapo chini ya mguu mpaka hapa ni majibu, na mnaelewa uchungu wa majibu venye nafanana, majibu mwili mzima. Na huyo ni mtu mkamilifu mbele za Bwana. Na bado wakati Ayubu alikuwa anateswa namna hiyo, hakuacha ukamilifu wake.
Amen.
Maandiko inasema hakuacha haki, hakutenda dhambi, hakulalamika, hakumwacha Bwana.
Yes. Yes. Yes.
Bado akiwa katikati ya hiyo shida alimwabudu Jehova.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema alikuwa anajikuna na anachukua kitu ya kujikuna na miguu juu. Hii mikono tayari pia ina maumivu huku. So anachukua kitu ya kujikuna namna hii. Praise the living God.
Amen.
Yaani aliteswa, mtumishi wa Bwana mkamilifu. Sasa leo nataka nikutoe kitu fulani hapa. Watu wengi wamezoea kumwambia Bwana, ai, sasa kwa nini nakuabudu na nipitie shida kama hii? Si ni kweli? Watu nyinyi wote mko hivi. Hata si mmoja, ni nyinyi nyote.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukipitia shida, kwa nini Mungu? Kumbuka mimi nakuabudu. Kumbuka mimi nakutolea sadaka. Kumbuka Bwana nafunganga. Kumbuka Bwana. Wengi wako hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani unauliza Mungu hivyo?
Amen.
Kwa sababu hujaijua hii shida na mateso tuliambiwa tutapitia.
Yes.
Tutapitia. Tutanyoroshwa. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hii Mungu anaambia shetani, wewe unaniforce, unanilazimisha kumwangamiza. Kwa hivyo shetani anataka kulazimisha Mungu sometimes. Hallelujah.
Kumlazimisha. Si uangamize fulani. Huyu mtu anakutumikia tu kwa sababu mtu asilale. Amsha huyu. Hapa. Sitaki kuona mtu analala kwa hii class. Sasa nimekuwa mkali. Kuna kulala hapa. Sikia kulala, enda nje ukalale kule. Hallelujah. Yeah, haiwezekani wakati wa nyimbo mwezi lala, lakini wakati wa neno mnalala. Hiyo ishindwe in Jesus mighty name.
Amen.
Hallelujah. Hiyo ni mbaya sana. Hii ndio zinaponya mtu. Hallelujah. Nikiona ukilala na kuita jina lako kabisa live live. Kwa jina la Yesu. Unajua nawajua nyinyi wote. Isipokuwa tu wageni peke yake. Lakini nyinyi wote nawajua kila mtu na jina lake. So nikiona unalala na kuita jina, wewe fulani amka. Kwa jina la Yesu. Hii sitaki mambo ya kulala lala hapa. In Jesus mighty name. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Utaenda motoni kwa nini sasa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hii mambo yote Yesu alituma malaika atujuze, atuambie mambo tutakayoyapitia.
Yes.
Lakini kuna kitu Bwana anaongeza hapa, kuwa mwaminifu. Kama vile Ayubu alikuwa mwaminifu. Ayubu alikuwa mwaminifu mpaka ikafika mahali mke wake akaona sasa hii ni shida. Hakuna dawa, tumempa dawa, tumeshamsha mwarobaini, tumeitiwa ya kule msituni, tumeenda tumeshamsha mpaka matope, tumempaka aponi. Mali imefika imenishinda. Kaambia si utukane Mungu wako kufe tu uzikwe. Ayubu akamwambia unaongea kama wanawake wapumbavu. Kumbe kuna wanawake wapumbavu. Unajua wako lakini.
Yes.
Si ni kweli?
Mm.
Wanajibu mabwana wao vibaya. Alright? Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia si utukane Mungu ufe. Ufe tu. Lakini Ayubu akamwambia unaongea kama mwanamke aliye katikati ya wale wengine wapumbavu.
Yes.
Praise the living God.
Amen.
Na Ayubu akakataa. Ndio maandiko yanasema Ayubu hakutenda Mungu dhambi kwa midomo yake. Means katikati ya majaribu alikuwa mwaminifu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Alikuwa mwaminifu. Hiyo ni point number 2. Lazima uwe mwaminifu katikati ya mateso yako.
Amen.
Si ati bwanako amekucheat na unasema sawa kaendane. Na mimi naingia line B. Hallelujah.
Amen.
Umepata bwanako amekucheat, okay. Umepata na ubiti mbili, okay. Na mimi wacha nitafute kangu pia. Tuchitiane. Cheating and cheating. Cheating and cheating. Ukicheat another round naye anacheat upande mwingine. Jioni mnakutana kwa nyumba.
Yes.
Na simu zinawekwa password 8. Akijua moja haizi akajua ile nyingine. WhatsApp iko na password. Message iko na password. Phone book iko na password. Facebook iko na password. Yaani mahali tupo na ka messenger, hapo lazima kuwe na ka password. Kwa sababu ni time ya cheating. Bwana Yesu asifiwe. So wengine wakijaribiwa hivyo, badala kuwe mwaminifu yeye aseme hata kama huyu mwanaume ananichiti, mimi sitamchiti, bado nitatumikia Bwana na sitamwacha, nitamuonyesha upendo wa Yesu, nitaonyesha uaminifu, maana hii majaribu itafika tu mwisho.
Yes. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Itafika mwisho, alafu tena ikifika mwisho, hapo ndio sasa anabadilishwa kama venye Ayubu alibadilishwa.
Oh yes.
Maana maandiko yanasema mwisho wa Ayubu ulikuwa mwisho mzuri kuliko mwanzo. Baada ya kuvumilia shida zote, kuvumilia majaribu yote, kuvumilia magonjwa yote, kuvumilia maneno ya mke wake, akavumilia maneno ya marafiki, akavumilia miaka zote.
Amen. Yes. Amen. Yes. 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 Yes.
Maandiko yanasema mwisho wa hiyo jambo ulikuwa mzuri kuliko mwanzo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So Bwana alisema tutapatana na mambo kama haya tena mazito. Lakini leo nimekuja kushangaa kuna watu wako kanisani yani hata umeombewa sana hiyo shida yako iishi, akaamua acha tu nione kama mganga nacho kama katajaribu kusaidia. Haleluya. Akasema acha nitembelee kama mganga kidogo nione kama katafanya namna gani. Hiyo ni kukosa uaminifu. Na hiyo itakuwa ni mwanguko. Praise the living God.
Amen.
Number 3, kufa. Death. Hallelujah.
Amen.
Ikifika hapo unasema, hey, pastor, sasa unaongea gani hiyo? Kufa, mauti. Hallelujah.
Amen.
Anasema Bwana. Point number 3, na ni yeye amesema vumilieni hadi kufa. So Kuna mauti. Praise the living God.
Amen.
Katikati ya majaribu kuna mauti. Unaweza jaribiwa mpaka ukafa ukazikwa. Haleluya. So si kumaanisha kwa sababu umekufa na umekuwa mwaminifu, si kumaanisha ati ya kwamba sasa umeenda motoni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukifa kama wewe si mwaminifu, wewe ni motoni direct. Hey.
Yes.
Praise the living God.
Amen.
Kuna mauti na iko na tunapatana nayo. Hiyo lazima ujue kama church. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujue kama church. Na unaweza jaribiwa na shetani kwa njia mingi. Anaweza leta ugonjwa akakuwa nayo. Anaweza leta accident akakuwa nayo. Anaweza inua mtu akainua paka kokata ukaenda. Unaishiishiwa na damu ukafa. Maana ni time yenye hiyo imeachiliwa kwako. Inakuwa imeachiliwa kwako hiyo.
Yes.
Haleluya. Kwa hivyo kuna mauti, na ndio Bwana anasema vumilieni hadi kufa, nami nitawapa taji ya uzima.
Amen. Amen.
Haleluya. Kwa hivyo kuna ile uvumilivu, uaminifu and still dead.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeah. Najua hapo sasa nimeharibu. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeharibu ama natengeneza? Haleluya.
Amen.
Unajua kanisa nyingi huwezi ambiwa hii. Unaambiwa pokea, pokea, pokea. Pokea kabisa. Haleluya.
Amen.
Mimi wacha tu nikwambie, unipende unichukie. Kitabu cha Wafalme, Second Kings. Wafalme wa pili 13 mstari wa 14. Second Kings, Wafalme wa pili 13 mstari wake ni wa 14. Anasema Bwana, basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua, naye Yehoshafati mfalme wa Israeli akateremka amtazame, akamlilia mbele yake akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli, wapanda farasi wake. Praise the living God.
Amen.
Sikiza vile maandiko yanasema, we know very well, najua wewe ni msomo wa Biblia. Elisha alikuwa a prophet. Haleluya. Nabii mkuu sana wa kimataifa. Alikuwa anajulikana kila mahali na wafalme. Lakini maandiko yanasema nabii wa Bwana akashikwa na ugonjwa na ule ugonjwa ukamuua. Haleluya. Nadhani mnanipata vizuri. Praise the living God. Nabii wa Bwana, wacha sasa wewe anayejulikana alikuwa anasema na Bwana hapa kwa hapa. Wakati maadui wanakuja, alikuwa anawaangalia, anasema hao walio upande wetu ndio wengi sana. Mungu anapiga na upofu. Praise the living God.
Amen.
Tena anasema mnifuate nyuma, maana alikuwa na mamlaka. Aliyeamrisha dubu akasema naamrisha dubu akulia watoto, akakula kabisa. Aliyepasua bahari akapita katikati, mwenye alisaidia mwanamke mjane kwa miujiza, mwenye alivuvua maji yenye ilikuwa imekufa, lakini yeye alishikwa na ugonjwa na ule ugonjwa ukamuua. Haleluya.
Amen.
Hebu sasa jiulize, sasa ni wewe umeshikwa na ugonjwa. Haleluya.
Amen.
Oi baba, oi Yesu, oi ulinisabu, oi uliniacha wapi, oi ulienda wapi, oi sikuoni, oi kwani ukumbuke na sadaka yangu, oi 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 oi. Ndio, si ndio? Lazima tulilie Bwana, si ni sawa? Haleluya. Lakini katikati ya hiyo ugonjwa ikupeleke mpaka mahali unapelekwa katika ndani ya mauti. Praise the living God. Ndio Bwana amesema vumilia atakufa. Mtumishi wa Bwana Elisha alikuwa mgonjwa wa tumbo, ilikuwa inamtesa wakati anafanya huduma, inamuumiza, lakini alikuwa mgonjwa. Anaambia wengine wanapona, anatakasa wengine, lakini yeye alikuwa poni. Hebu jiulize, kwa nini Mungu hakumponya? Mungu alishindwa kumponya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama Mungu alimwacha? Elisha alivumilia mpaka dakika ya mwisho, wakati anaelekea kufa, mfalme wa Israeli anakuja anamlilia, baba yangu, baba yangu, vita imeshuka, Vita imekuwa kali, akamwambia chukua mishale, fungua dirisha, rusha mishale. Akarusha mishale mitatu. Elisha akamwambia nimekasirika na wewe kwa sababu nilingoja upige hata mishale sita, tano, sita, hivyo ndivyo ungeshinda wale maadui zako, lakini utawashinda mara tatu peke yake, alafu mara ya nne unawanagua. Na ikawa hivyo, na Elisha akafa. Tena Biblia inasema Elisha alipokufa, ile kaburi yenye alizikwa wakati wa vita, mwanajeshi mmoja akauawa. Wakasema sasa kuna kaburi hapa, wakachukua ile mauti wakarusha pale ndani. Ile maiti ilipolalia mifupa ya mtumishi wa Bwana akaamuka.
Amen.
Hebu jiulize, alikufa na ugonjwa, mifupa yake imejaa upako mpaka inavuvua maiti. Kwa nini hakuvuka yeye? We, sijui kama mnajiuliza maswali. Huyu mtu mifupa yake inavuvua watu, aliuawa na ugonjwa, sawa?
Yes.
Kwa nini hiyo upako haikuponya hiyo ugonjwa? Na kwa nini yeye mwenyewe wakati alikufa hiyo upako kumfufua yeye? Wakati amekufa akaoza, akabaki mifupa, maiti ingine inarushwa inalalia mifupa yake tu, inapata uzima, inaamka.
Amen.
Lazima tumuelewe venye Mungu anakaa. Praise the living God.
Amen.
Wakati ingine Mungu anatilia jaribu juu yako. Jaribu tu linaachiliwa. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaribu linaachiliwa. Mungu anataka aone kama utakuwa mwaminifu. Uteseke, uumie, ulie, mpaka ushinde huyu Mungu, kwani hawezi akaniona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani hawezi akaniona? Si ati hakuoni. Hata ndani yako labda umebeba upako kubwa sana. Upako inapiga nguvu zingine mahali pengine. Lakini kwako wewe haifanyi kazi hii kwa sababu ni wakati wa kupitia. Ni wakati wa mateso. Bwana Yesu asifiwe. So mauti iko. Kuna mauti. Na mauti iko kwa sababu inakuja kutupinga. Praise the living God.
Amen.
Lakini kile huwa nafurahia, ukifa ukiwa mwaminifu, utalidi uzima wa milele.
Hallelujah.
Haleluya. Kitu ya kwanza, hakuna mwenye aliambiwa ataishi kwa hii dunia kama jiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mwenye aliambiwa ataishi dunia kama nani?
Jiwe.
Kama jiwe. So mauti iko. Na ndio maana nasema tuvumilie hadi kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majaribu yako dadangu, shida ziko na utapatana nazo. Hatua kwanza wewe unamwabudu Bwana. Wewe. Maana shetani ujue alienda labda usiku wakati ulikuwa umelala akaomba ruhusa akamwambia huyu unajua anakutumikia hivyo sana kwa sababu umempatia afya. Bwana akamwambia nenda umguse. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anaweza kuja akuguse na ile ya kulala kabisa. Ama kuja akutese tu, uteseke, uteseke, uteseke. Baadaye baada ya mwisho wa mateso unainuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Mimi nimeona mtu ameumwa na kichwa, ameumwa na kichwa, ameumwa na kichwa, ameumwa na kichwa mchana mzima, amekunywa pinikila haiponi, amekunywa, amekunywa, watumishi wa Mungu amemwekelea mkono, ameombewa, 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 mpaka akaenda akalala chini ya mti. Akakaa chini ya mti mchana mzima, jioni ndiye anaenda kulala kwa kitanda yake. Wakati alilala kwa kitanda yake ndivyo akalala na kalala na kalala na kalala na kalala na kalala. Mpaka leo amelala. Yeah, maana kaburini ni kulala. Praise the living God. Pale ni kulala, kwa wale waliokoka ni kulala, lakini kwa wale wengine ni mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Hii ni mambo inapatana na watu. Na iko. Na wakati imekuja, imekuja. Na aliyeachilia anajua. Mwenye nekeka ulinzi anajua. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kuna watu nilikuwa nasikia watu wakisema huyu alikuwa anaitwaje mtumishi wa Bwana? Huyu alikuwa Nigeria huyu. TB Joshua. Kwa sababu ya venye watu walikuwa wanapona pale, watu walikuwa wanasema haiwezi kufa. Haiwezi fanya nini? Haiwezi kufa. Lakini siku moja ilifika tunakalala. Praise the living God. Wale washirika wake wakampeleka kaburini na jeneza ya kioo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kile kinamata ni uaminifu wako wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza niwaambie kitu. Pastor hata kutetea huko. Haleluya. Sasa hapa anaweza kutetea zaidi hapa.
Amen.
Maana naweza lala hapa niseme Mungu samehe fulani, tusamehe sisi wote pamoja. Woi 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 woi.
Lakini ukilala pale huko pastor hayuko tena. Bwana Yesu asifiwe. Pale mume wako hayuko pale, mke wako hayuko pale, mtoto wako hayuko pale, ndugu yako hayuko pale, ni wewe peke yako.
Amen.
Uaminifu wako sasa wewe, hiyo ndio itaangaliwa. Waseme ingia Yerusalemu ama hapana. Praise the Lord.
Amen.
So wakati unasikia neno linasema uaminifu, mimi sikuwa mtakatifu, kwa mwenye mnyenyekevu, kwa mwenye kuogopa dhambi, kwa mwenye kukimbia dhambi. Unapoiona ikimbie tu, itoroke tu. Bwana Yesu asifiwe. Si kumaanisha wewe ni mjinga, unajua tu kenye unafanya, unatafuta ule uaminifu ili afadhali ukaishi na masia one day. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, mauti iko kwa nini? Biblia inasema ukitoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 12 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko inasema wakati ule mfalme Herode akakusudia kufanya mabaya kwa watu wa kanisa. So akakusudia kufanya mabaya kwa watu wa kanisa, akamshika na Yakobo bradake Yohana. Maandiko inasema akamkata kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Akamkata kichwa. Je, unaweza shindwa? Huyu alikuwa ni mtumishi wa Bwana. Kwa nini Mungu hakuzuia asikatwe kichwa? Haleluya. Kwa nini Mungu alizuia asikatwe kichwa? Tunapomwangalia nabii Yohana, Prophet Yohana mwenye alibatiza Yesu, maandiko inasema alishikwa akapelekwa gerezani, kama vile maandiko imetuambia mtapelekwa gerezani. Akapelekwa gerezani. Akiwa gerezani, maji ni mtoto anashawishiwa na mwanamke. Mwanamke anamshawishi, anamwambia ukiitishwa kitu zawadi, sema upewe kichwa cha Yohana. Kwa nini Mungu hakuzuia Yohana asikatwe kichwa? Bwana Yesu asifiwe. So majaribu yako wapendwa, hiyo weka katika ndani ya akili zako majaribu yako, na sikumaanisha wakati majaribu yako, sikumaanisha Mungu amekuacha, sikumaanisha Mungu amekaa mbali na wewe, sikumaanisha Mungu asikii maombi yako, sikumaanisha Mungu akujali. Hapana, ni kipindi tu utapitia. Hata utoroke kanisa uende ingine, bado itakufuata. Hata uende hiyo ingine itakufuata. Hata uende hiyo ingine itakufuata. Hiyo huwezi toroka hiyo mpaka umalize hiyo season. Ni kama season ya mvua, useme Mombasa kuna mvua sana, wacha niende Nairobi, huko ndio hakuna. Ukienda kule ndio uko mingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Season ya mvua ni ya mvua, na season ya jua kali ni ya jua kali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So season ya majaribu inapokuja, wacha pressure.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wacha pressure. Wewe mwambie Bwana, Bwana niwezeshe kuwa mwaminifu, niwezeshe kuvumilia, niwezeshe kuwa mwenye haki mpaka siku yangu ya heri utakaponichukua Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na jina la Bwana litatukuzwa na atainuliwa juu ya maisha yako. Hallelujah. So wacha, maana mimi najua kuna baadhi huwa mnapitia, mimi najua kuna baadhi ya wengine mnapitia, wengine wako starehe sahi, wengine wako sawa, lakini kuna baadhi ya wengine mnapitia. Praise the living God. Hiyo jaribu naliona unapitia, hebu kuwa mwaminifu katikati hilo jaribu. Usiseme sitakuabudu Bwana kwa sababu nimepitia. No, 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 no. Hii ni wakati wa kutumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwanza wacha nikwambie, wakati kama huu ndio Mungu anatakanga sana aone umemwamini kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kipindi kama hicho ndio Mungu anataka kuona unamwabudu kiasi gani. Haleluya. Yes. Majaribu yako na inapata kanisa. Haleluya. Nataka tusimame kwa miguu yetu. Nataka tumulilie Bwana kwa dakika kidogo, mwambie Bwana, achilia uaminifu ndani ya moyo wangu. Alafu nataka tuitishe uponyaji zaidi toka mbinguni. Bwana, achilia tu uzima wake, uponyaji kwa watu wake. Niliona Makadara watu wanaleta usiku na mchana kwa emergency, wengine hata